Una muda gani tangia ugundue tatizo?
Sio muda mrefu sana, kwa sababu mwanzo nilikuwa tu nawashwa, nikajua labda ni fangasi, nikaa naenda hospitalini napata dawa nakuja, lakini tatizo tena linajirudia. Muda mwingine hata nikiwa niko kwenye nani, yani nawashwa, naumia, napata maumivu makali. Nikajaribu kuwashirikisha baadhi ya marafiki zangu na ndugu, wakaniambia labda ni UTI au fungus, lakini nishakunywa dawa za fungus sana, nishakunywa dawa za UTI, lakini tatizo likawa haliponi, linajirudia rudia.
Ulikuwa unatumia nini na nini?
Nilikuwa naweka shabu, nilikuwa nakamulia ndimu, nilikuwa pia nanawia maji ya ukoko, asali pia nilikuwa naweka, pipi kifua na hizi sabuni nyingi. Kuna sabuni nyingi nyingi tu za kunawia ukeni ambazo nyingi nilikuwa nimezipata kupitia hayo magrupu ya makungu hayo, ndo nilikuwa nimezijua. Kwa hiyo hizo nimetumia nyingi afu tofauti tofauti.
Dhumuni lako hasa ulikuwa unadhamiria ni lipi?
Yaani zumuni hasa ndio hivyo, mtu anakuambia utakuwa na maumbile madogo, maumbile yako yatakuwa mazuri, hata kama una mpenzi wako hawezi kukusaliti. Kwa hiyo ndo na mimi nikaamua ninatumia. Kwa hiyo unakuta nikiingia mle labda wakiandika leo labda itumieni hivi na hivi ili mpenzi wako asikusaliti, basi na mimi naenda natumia labda saga pipi kifua alafu uweke, na mimi naenda nasaga pipi kifua alafu naweka.
Unawaambia nini kwa wanaokutizama?
Mimi tu naambia labda wale ambao wanatumia waache, kwa sababu vina madhara. Binafsi mimi sasa hivi kizazi changu kimeshaoza, siwezi kupata tena mtoto.
Pole sana dada.
Asante. Kwa hivyo vitu vina madhara. Hapa nilipo ndo kwanza na miaka 29 na nishaozesha kizazi changu mwenyewe kupitia magrupu ya makungwi, na hata mpenzi wangu nilikopo naye mwenyewe pia amenisaliti.